Wanaoratibu zoezi la sensa kwenye ngazi za wilaya na kwenye kata moja kwa moja. Kwa hiyo tumehitimisha na tulikuwa tuna takriban ya watu zaidi ya 380 kwenye mkoa wetu. Kubwa katika kipindi hiki wamejifunza kwa siku 21 na ukiwatazama unaona wameiva vilivyo. Jepesi au tafsiri sahihi, wao wakitoka ndio wenye wajibu wa kwenda kuhamasisha wale wakufunzi ambao wanafunzi ambao watakuwepo kwenye ngazi za wilaya ambao ndio watakuwa moja kwa moja wanatumika kama makarani kwa ajili ya ukusanyaji wa taarifa. Sasa hapa pana mambo makubwa mawili. Cha kwanza, kuna utaratibu wa kuchukua taarifa kutoka kwa wananchi. Hichi ndicho ambacho wanajifunza. Lakini cha pili, kuna utayari wa wananchi kwa ajili ya kutoa taarifa ambazo sahihi. Sasa kama Tanga tunaendelea na hamasa kubwa inaendelea na kuna mashindano mbalimbali, na leo tulikuwa na wananchi wa Mzizima, kuna ligi linaloendelea huko kwa ajili ya uhamasishaji wa michezo pamoja na sensa. Sasa hii tafsiri nyepesi ni kuwa message ya sensa kwa wananchi tutawafikia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pamoja na hilo, niendelee kuwakumbusha hao wakufunzi ambao leo wamefundishwa kwa ajili ya kwenda kuwafundisha watu ambao ndio wataratibu zoezi la sensa moja kwa moja kutoka kule kwenye ground. Kuna wakati wa Tanzania huwa tuna changamoto. Mtu ana taarifa na jambo ambalo anatakiwa kulifanya kwa kufuata miongozo. Kuna wakati mwingine yeye anachukulia kiwepesi na kufanya kadri yeye anavyoona. Kwa hiyo kuna wakati napelekea kuharibu zoezi zima la sensa. Sasa kama lilivyo nyeti zoezi hili, ninaomba na kuwataka waendelee kufuata miongozo yote inavyotaka. Pamoja na hili, niwaombe wananchi waendelee kuwa tayari na wajitoe. Kutakuwa kuna maswali mengi ambayo utaulizwa pale, eleza lenye uhalisia. Tunapozungumza habari ya sensa, watu tunachukulia jambo jepesi, lakini ndiyo sehemu sahihi ambayo itatumika kuratibu mipango mbalimbali zaidi ya miaka, kwa kipindi cha miaka 10. Sensa tunayoifanya sasa hizi tunatarajia kufanya nyingine ni mwaka 2032. Sasa katika kipindi hiki chote, mipango yoyote ya maendeleo, unapojadili kuhusiana na jambo lolote, ni lazima upate takwimu kutokana na sensa ambayo tutaifanya sasa. Kwa hiyo ni muhimu wananchi kutoa taarifa ambazo ni sahihi.